Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa kushirikiana na asasi zingine za kiraia wamefungua kesi kwa hati ya dharura Mahakama Kuu kushinikiza jeshi la polisi kumpeleka mahakamani mfanyakazi wa kituo hicho Tito Magoti ambaye anashikiliwa na jeshi hilo tangu Disemba 20. Mwanahabari wetu Juliet Robert anayo taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa LHRC Anna Henga amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kufika katika vituo mbalimbali vya polisi jijini Dar es Salaam na kushindwa kumuona Tito Magoti ambaye jeshi la polisi lilikiri kumshikilia kwa mahojiano na wenzake watatu.
Lakini tumeona kwamba kwa sababu matamko yameendelea kuwepo na hatujaona hatua za msingi, tumeshafungua tayari kesi. Kesi inaitwa habeas corpus kwa lugha ya kitaalamu. Kesi ya kutaka jeshi la polisi limlete mahakamani ndugu yetu Tito. Kwa kesi hiyo ilifunguliwa jana. Siku hizi kuna utaratibu wa kufungua online. Ilifunguliwa jana kwenye mtandao na leo ninavyoongea mawakili wako Mahakama Kuu kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kupeleka zile nyaraka hard copies.
Aidha, asasi hizo zimeendelea kulisihi jeshi la polisi kutoa taarifa za alipo Tito Magoti ili aweze kupata haki zake za msingi kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zinazoliongoza jeshi hilo, hasa suala la ukamataji kuepusha taharuki.
Mujibu wa sheria mbalimbali za nchi na katiba pia imeeleza, wanapaswa na wao pia kutii na kufuata sheria wanapokuwa wanawakamata watuhumiwa. Asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu wa ndani na nje, waandishi wa habari wa ndani na nje, mahakama zetu na wadau wengine wote wapenda haki, tunapaswa kusimama na kwa pamoja kukemea matukio haya mabaya kwa taifa, haswa katika kipindi hiki ambacho ukiukwaji wa haki za binadamu umeshamiri.
Wakati hayo yakijiri, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Musa Twaib akizungumza na waandishi wa habari amesema hana taarifa za kukamatwa kwa Tito Magoti.
Bahati mbaya sina taarifa hizi, na nimeuliza wenzangu kama mtu huyu tumemkamata au la. Hakuna mwenye taarifa za kukamatwa kwake ndani ya mkoa wangu. Kwa leo sina taarifa za kukamatwa kwa Tito Magoti kama ambavyo imesambaa kwenye mitandao kwenye himaya yangu.
Disemba 20 mwaka huu, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alikiri jeshi hilo kumshikilia Tito Magoti kwa mahojiano na wenzake watatu, akikanusha taarifa za awali zilizodai Tito Magoti ametekwa.
Tito Magoti hakutekwa kama inavyoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, bali amekamatwa yeye na watu wengine watatu na jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 12 2019 kwenye majira ya saa 5 za asubuhi. Alikamatiwa maeneo ya Mwenge mkoa wa Kinondoni na yupo katika mikono salama, na wote kwa pamoja hao wanaoendelea kushikiliwa jumla yao wako wanne, yeye pamoja na wenzake watatu wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma za makosa ya jinai. Ndugu waandishi, nipende kusema watu wanapenda kuzusha. Jeshi la polisi lenye dhima na madhumuni ya kulinda maisha ya watu na mali, wakati wote wanapotilia vitendo vya kijinai ambavyo vinaonekana kutendwa au kupangwa kutendwa, ni jukumu la jeshi la polisi kukamata, kuhoji, lakini kufanya upelelezi ili kuthibitisha yale yanayokuwa yametolewa taarifa. Na katika hilo hatuombi ruhusa kwa mtu yoyote kufanya ukamataji.
Kutoka Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.